Tamani kukupoteza kwenye maisha yangu. Una mahaba matamu, umenipagawisha sana. Nakupenda sana Penina.
Ni upumbavu gani ambao unaufanya? Unaendelea kunywa dawa. Kitu kinakufanya uwe hivi? Umechoka maisha. Umechoka maisha Beni.
Penina bro, ndugu yangu Penina, Penina ndugu yangu, kila mtu anatamani kuishi duniani kwa sababu ya upendo. Usipopendwa na ndugu yako, usipopendwa na jamii iliyokuzunguka, utajiona huna thamani ya kuishi duniani. Bro, Penina amenifanya nishindwe kuona thamani ya kuishi duniani. Bro, ninaishi bila Penina. Bro, nawezaje kuishi bila Penina?
Beni, umetaka kuchagua maisha mabaya sana katika maisha yako. Kama mapenzi yamekutawala kufikia hatua hii, manake najua kuna vitu vingine vimeshaharibika pale nyuma. Na hakuna kitu kibaya kama katika maisha kuingiliwa na mapenzi, ambapo mapenzi yanafilisi maisha ya mwanaume. Beni, laiti kama nisingekuja kwa wakati huu, ningerudi ndani humu nikakuta umeshakuwa mzoga. Beni, naomba ujifunze kati ya maisha na mapenzi. Ndani ya maisha kuna mapenzi, lakini ndani ya mapenzi kuna maisha. Badilika kutoka katika mapenzi peke yake na kurudi katika maisha na mapenzi. Yaani maisha ya kazi yaweke kati, maisha ya mapenzi yaweke kati, kitu ambacho kitakufanya uingane katika mzani. Mzani huwa hauzidiani, na ukizidiana umempunja mwenzake, muuzaji au mnunuzi. Kama mapenzi yako yatakwenda sana, Maana yake utakuwa umejipunja katika maisha.
Penina bro. Penina mimi ndo nanifanya kumaliza amani bro. Kuna thamani gani ya kuishi duniani bro, kama kuna mtu anayetambua thamani yako? Penina amenifanya mimi kumaliza amani ndani ya moyo wangu.
Penina ndo nani?
Beni, hivi nini kilichokuleta hapa nyumbani kwetu? Eh? Mimi na wewe tulimalizana ile siku. Wewe umenielewa? Na ilitokea kama ajali tu.
Penina, Penina mamaangu, siku zote muungwana huomba msamaha kwa mtu anayehisi amemkosea. Penina, mimi nahisi kuna kitu nimekukosea mama yangu. Penina, kwako mimi sikuwa napita, sikukuchukulia kama njia ya kupita Penina. Penina, mimi uko ndani ya moyo wangu. Penina, sura yako haitoki kwenye mboni za macho yangu. Penina, mimi nakupenda sana. Penina, mapenzi yako yananifanya mimi nipagawe, nishindwe kufanya kitu chochote kile. Penina, maumivu unayoyapitia mimi ni makubwa sana. Penina, umekuwa ni mtu ambaye kujibu SMS zangu imekuwa kazi, na kupigia simu yangu upokei. Umekuwa ni mtu kila siku wa kunifokea. Umekuwa ni kila siku ukinipa maneno makali makali ya kuumiza moyo wangu. Penina, nashindwa kujizuia. Najua naweza kuwa nimekosea kuja nyumbani kwenu bila taarifa yako au bila kuniruhusu wewe, lakini Penina, tafadhali turudi tulivyoishi ile siku ya masaa machache. Ni masaa machache tu Penina ulionifanya kunipagawisha akili zangu, ulinifanya kunipagawisha akili yangu. Natamani yale masaa mawili tuliyoyatumia tungeyatumia miaka yote mimi nikiwa na wewe. Kwa nini ulinipa upendo wa masaa mawili na kuondoa tena kwangu? Kwa nini Penina usingejiachilia kwangu tukaishi kwa upendo? Au ni mapungufu gani nilionayo mimi? Nijirekebishe basi.
Wewe ni hodari wa mapenzi sana, si ndio? Hivi aliyekulisha limbwata ya mapenzi ni nani? Mimi huyu Penina. Yaani sikufikiri, sikuwazi hata sekunde. Mbona ning'ang'ania?
Penina, usiongee hayo maneno. Najua huenda ni jaziba tu, kuna kitu nilikukwaza ambacho mimi sijui. Nimekuletea zawadi kidogo hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha.
Mahusiano yetu yarudi kama ile siku ulionipa ya masaa mawili. Kwa nini unipende kwa masaa mawili Penina? Kwa nini unipende kwa masaa mawili Penina? Kwa nini unionjeshe mapenzi Penina?
Hii ni zawadi ya kumletea mimi? Au umekosa mtu wa kumpelekea hii zawadi, si ndio? Naomba uondoke nyumbani kwetu. Sijakuleta, umechanganya mbaliga zako kuja hapa mwenyewe. Muone. Toka. Toka.
Penina, nionee huruma basi jamani. Nionee huruma basi, mtoto wa mwanamke mwenzio Penina. Penina, siwezi kuishi bila wewe mimi. Siwezi kufanya chochote bila wewe mimi Penina. Tafadhali. Tafadhali Penina. Jaribu kuyaona basi maumivu yaliyoko ndani ya moyo wangu. Ujaribu kujirudishia wewe. Uone napitia wakati mgumu kiasi gani.
Kwa hiyo umekataa kuondoka, si ndio? Ngoja nikuonyeshe. Hicho ndo ulichokuwa unakitaka, si ndio? Sasa basi, naomba uondoke nyumbani kwetu na nisikuone umekanyaga tena. Je, umenielewa?
Huyo ndo Penina bro. Penina mimi ni wako nimwagia maji. Angekumbuka hata kidogo nilichomfanyia. Nimejinyima mimi bro. Hakujua pesa nilitoa wapi ya kumsaidia dada yako hospitalini. Nilijibana kwa kutambua thamani yake. Nilijibana kwa kutambua upendo wangu kwake. Lakini yeye hakuona lile bro. Mwisho siku akaamua kuniacha bila kuniandaa moyo wangu. Bora angeniandaa. Nampenda sana Penina. Naona nje ya mapenzi hakuna maisha.
Sikiliza nikwambie kakaangu, naomba utoke kwenye mawazo unayofikiria sasa. Ninakuomba usije ukajirudia kutafuta vidonge au dawa yoyote kwa ajili ya kukudhuru. Nimekuja, furaha utaipata, na kama ni Penina yawezekana utampata, lakini Penina yawezekana sio fungu lako. Ila kwa sababu nimekuja, naomba urelax.
Penina, jana ulikuwa unaongea na nani? Maana ulikuwa umevurugwa.
Dada, si unamjua Beni?
Beni yupi?
Huyo huyo unayemjua, hakuna mwingine tofauti ya huyo. Jana sasa si akaja? Oh, Penina, yani mimi nakupenda. Yani maneno mengi mengi mengi. Mara nimekuletea zawadi, unisamee, tuendelee na mapenzi yetu ya zamani, sijui ya zamani, sijui ya nini, nilifurahishwa na wewe siku ile. Yani nikasema we baba we, umechanganyikiwa eh? Nilimfoka. Beni amekuwa akinilazimisha sana niwe mpenzi wake, lakini mimi simuhitaji na simpendi na yuko ndani ya moyo wangu, lakini yeye amekuwa akinilazimisha tu kila wakati. Na kipindi upo hospitali nilikoswa pesa ya kukutibia, ikabidi nimuite Beni muombe msaada. Sasa alidai kwamba kunipa pesa mpaka nifanye naye mapenzi, lakini Beni, nimekupigia simu na nikakuita hapa kwa sababu nina shida. Dadangu yuko hospitali na kiasi cha pesa ambacho tulikuwa nacho tumetumia kikaisha. Kwa hiyo naomba unisaidie kiasi cha pesa shilingi 100,000 tu, ili dadangu nikamtoe kule hospitali.
Penina, unajua sisi ni binadamu, tunatakiwa kusaidiana. Penina, pesa kwangu ni kitu kidogo sana, na kwa sababu nakupenda, upo ndani ya moyo wangu, nitakusaidia hiyo pesa, lakini nitakuomba kitu kimoja tu, nisaidie na mimi nikusaidie.
Beni, naomba tu nisaidie, nina shida. Nishakwambia mimi sikupendi, ila nina shida, naomba tu nisaidie.
Penina,
Beni, dadangu ni mgonjwa, yuko hospitali, nisaidie. Usinifanyie hivyo, mimi ni binadamu mwenzio, tafadhali naomba unisaidie nikamtoe dadangu hospitali. Beni, nipo chini ya miguu yako, naomba unisaidie.
Penina, mimi mwenyewe nina shida, mimi mwenyewe ninataka,
Penina, nakutaka kama utakuwa tayari, naomba tufanye hivyo. Nikupe ukamsaidie dada yako na mimi unisaidie. Na hisia na wewe Penina, nakuhitaji. Penina, unalia nini? Kwani nakuua?
Beni, yule ni dadangu na tumebaki wawili tu. Sasa nikimkosa yeye nitabaki na nani?
Penina,
Nisaidie mimi.
unataka pesa au hutaki pesa? Nakupa pesa unipe au hutaki niondoke? Penina, mimi sioni hata kinachokuliza. Haina maana ya kulia. Kwani nakuua? Penina, ninakuua? Hapo unanipa nakupa, mambo yanaeleweka yanaisha. Eh? Kwani utapungukiwa nini Penina? Eh? Ninakupa pesa unipe au hutaki niondoke? Okay.
Beni.
Wewe ni mzuri sana Penina. Kiukweli nimeenjoy sana. Una mahaba na mapenzi matamu matamu ambayo sijawahi kuona kwenye maisha yangu. Wewe ni mwanamke mrembo ambaye sitamani kukuacha maisha yetu yote. Kiukweli nimeenjoy sana mapenzi yako. Nimepata raha sana. Yaani umeniponya ugonjwa wangu niliokuwa naumwa siku nyingi. Sitamani kukupoteza kwenye maisha yangu. Una mahaba matamu. Umenipagawisha sana. Nakupenda sana Penina.
Hivyo ndo ilivyokuwa dadangu.
Pole sana mdogo wangu. Kumbe kuugua kwangu kumekupitisha kwenye changamoto hizo.
Dada, maisha yangu yote haitotokea nimpende yule Beni. Na kwa vile alikoswa utu, simfikirii kabisa. Yaani hayuko ndani ya moyo wangu. Ila nisamehe tu dada yangu. Nilifanya hivyo kwa sababu ya kukuokoa wewe.
Beni, mbona hutaki kutuliza akili yako? Acha kufikiria mapenzi. Mapenzi yamewatesa watu wengi na wamepoteza mwelekeo. Mapenzi huwa yanamfanya mwanaume awe maskini na mwanamke kuwa tajiri. Kwa sababu wewe mapenzi unayoyalilia ni mapenzi ya mwanamke ambaye hakutaki. Kwa hiyo hata kama akikukubalia, atakuja kwako kwa sababu umemlazimisha, sio kwa sababu ya mapenzi yake.
Genzi, sijajua unayachukuliaje mapenzi, lakini mimi na mtazamo tofauti sana. Mimi naamini mapenzi yamechukua asilimia kubwa sana ya maisha ya mwanadamu, na mapenzi usifikiri ni kitu ambacho mtu anaweza kakiacha kwa urahisi kama vile unavyodhani wewe. Mapenzi yako ndani ya moyo. Mapenzi huwezi ukaamua kwamba ukampende mtu fulani kama moyo haujakuelekeza. Mapenzi ni hisia.
Ninakuelewa sana ndugu yangu. Hata mimi sipendi kuwa kwenye hii hali, lakini hisia zangu zinanifanya kuwa hivi. Ni mfano mdogo tu ambao ningependa kukwambia. Kuna watu wengi sana wameumizwa kwenye mapenzi, lakini bado wanayang'ang'ania mapenzi. Sio kwamba wale watu ni wajinga, sio kwamba wale watu hawana akili. Wana akili sana na wanatamani kujitoa kwenye ule mtego wa mapenzi, lakini inakuwa ngumu kwa sababu moyo wao umezama kwa yule mtu. Yangu, mapenzi yamechukua sehemu kubwa sana ya dunia yetu iliyotuzunguka. Kuna watu wanatafuta mapenzi ya mama, kuna watu wanatafuta mapenzi ya baba, na kuna watu wanatafuta mapenzi ya watu wanaowapenda, kama jinsi mimi ninavyohangaika.
Dunia hii imebadilishwa na mapenzi pamoja na pesa. Hakuna kitu ambacho kimebadilisha duniani hapa, ni mapenzi na pesa. Mapenzi yalimbadilisha Adamu Edeni, na leo hii wanadamu tunateseka. Pesa ilimuuza Yesu. Kitu ambacho nahitaji kukushauri tena, kama nilivyokuambia, kuwa busy na majukumu ya kuingiza pesa ili ufaidike. Acha kuwa busy na mapenzi. Acha kufikiria mapenzi kaka yangu. Huyu Penina unayemwaza wewe, yawezekana akawa sio fungu lako kabisa. Sikiliza nikwambie Beni, ni kweli kuna watu wameshindwa kufanya kazi kwa sababu ya mapenzi, na kuna watu wameamua kufuata mapenzi kuliko kazi. Mimi ninachokushauri ni faida yako wewe mwenyewe. Sasa hivi tungekuwa tunalia msiba hapa. Yamkini kama nisingekuja ungeozea ndani. Hasara ilikuwa kwetu sisi ndugu zako. Mapenzi usipo ya control kwenye kichwa chako yanaweza yakakuumiza au yakakutesa sana. Lakini kama utayacontrol utaona raha ya mapenzi. Kwa mfano sasa hivi wanawake wanaolewa kwa ajili ya kwenda kuchuma pesa kwa waume zao. Ya mwingine hata unayempenda yawezekana sio chaguo lako. Sasa mwanamke amekukataa, umekuwa Penina Penina, alafu Penina haujui, yawezekana ana mahusiano na mwanaume mwingine. Yaani moyo wake kwako haupo, wewe unalazimisha. Okay, amekukubalia sasa. Akishakukubalia mmekaa, kitakachofuata si atakuwa busy na mambo yake kuliko wewe. Kitu ambacho
Genzi, hivi unajua ninachokimaanisha? Hebu jaribu kuashumu maumivu niliyoyapitia mimi, ujaribu kuyaweka ndani ya moyo wako. Uangalie nipo napitia wakati gani. Najua wewe ni mtu mzima, unajua kupenda, unajua kutokupenda. Jaribu basi maisha yangu unayoyapitia yarudishe ndani ya akili yako, ili ujue Beni anapitia wakati akakuwa hivi.
kwa hiyo wewe nia yako kwa Penina ni kufanya naye mapenzi au? Okay, haina shida. Sawa.